Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Serikali ya Tanzania imeeleza kuwa ndani ya mwaka huu miradi yenye thamani ya dola za Marekani milioni 8658 imesajiliwa nchini na hivyo kuleta matokeo chanya ya uwekezaji. Matamshi hayo ya serikali ya Tanzania yametolewa jijini Dar es Salaam na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa hafla ya uzinduzi wa taarifa tano za maboresho ya mazingira ya biashara na uwekezaji na nyenzo za usimamizi wa uwekezaji nchini.
Takwimu hizi zinajumuisha jumla miradi 9678 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 8658 ambayo imesajiliwa mwaka 2023. Hii inalinganishwa na jumla miradi 8401 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 5558.47 iliyosajiliwa mwaka 2022 kule nyuma. Miradi hiyo ina uwezo wa kuzalisha ajira za moja kwa moja 195,803 ikilinganishwa na ajira 76,841 za mwaka 2022.
Kutokana na matokeo hayo chanya, Waziri Mkuu Majaliwa amezitaka taasisi na mamlaka za serikali ziharakishe marekebisho ya sheria ambazo zinachangia urahisi wa kufanya biashara ili kuhakikisha kwamba sheria mpya zinawezesha mazingira bora ya biashara na uwekezaji.
Taasisi zetu na mamlaka ya serikali za mitaa ziharakishe marekebisho ya taratibu na sheria ambazo zinachangia urahisi wa kufanya biashara, na taasisi hizi na maeneo haya, mamlaka ya serikali za mitaa zihakikishe kwamba sheria mpya zinawezesha mazingira bora ya biashara na uwekezaji kila eneo. Swala hili liende sambamba na kuweka vipaumbele katika kutoa huduma kwa haraka. Mamlaka zinapaswa kuwa na mifumo rahisi ya kuwasiliana na wafanyabiashara wetu, wawekezaji wetu kwenye maeneo yao, na kuondoa vikwazo vinavyokwaza uwekezaji kwenye eneo hilo la mamlaka ya serikali za mitaa.
Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Doto Biteko amesema kuwa kuwepo kwa umeme wa kutosha nchini Tanzania kunachagiza kufungua fursa nyingi za kiuchumi na kibiashara. Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati amesema hayo leo jijini Dodoma baada ya kuwasili na treni ya kisasa akitokea jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa umeme unaoendesha treni ya kisasa unadhihirisha nchi imejitosheleza kwenye nishati ya umeme.
Kuhusu treni hii ambayo tunatumia umeme, ni ushahidi mwingine kwamba nchi yetu ina umeme wa kutosha. Ni ushahidi mwingine kwamba nishati ya umeme ikipatikana ya uhakika inafungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Leo mnaona treni, lakini viwanda mbalimbali vinajengwa, kongani za viwanda na biashara zinajengwa. Vyote hivi vinahitaji umeme, na hata watu binafsi kuweka nyumba zao kwenye matumizi ya umeme, matumizi ya nishati safi ambayo tunaenda nayo kwa sasa. Vyote hivi ni kwa sababu ya uhakika wa umeme. Kazi yetu kama Wizara ya Nishati na maelekezo ya viongozi wetu ni kuhakikisha kuwa tunahakikisha umeme unakuwepo wa kutosha wakati wote, ili huduma hizi ziweze kuendelea kupatikana kwa Watanzania bila matatizo.
Naibu Waziri Mkuu Biteko pia amesema licha ya mafanikio hayo, lakini serikali inajenga njia nyingine ya kuchukua umeme kutoka Chalinze kwenda Dodoma kwa laini kubwa zaidi kuliko iliyopo hivi sasa.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema unahitajika utafiti zaidi kwenye maeneo ya madini ili kumwezesha mwekezaji kufanya maamuzi sahihi ya kuwekeza kwenye sekta ya madini. Rais Daktari Mwinyi amesema hayo leo wakati akizindua ripoti ya jiolojia na utafiti wa madini visiwani Zanzibar.
Kupitia utafiti uliofanywa, kumeonekana viashiria vya awali kuwepo kwa madini katika visiwa vyetu vyote viwili vya Unguja na Pemba. Jambo la kutia moyo ni kwamba viwango vilivyoonekana kupitia majibu ya sampuli zilizowasilishwa maabara vinakidhi vigezo vya uwekezaji. Hata hivyo, tafiti zaidi zitahitajika katika maeneo husika ili kumwezesha mwekezaji kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuwekeza katika sekta ya madini hapa Zanzibar. Miongoni mwa madini yaliyobainika ni yale yanayotumika katika uzalishaji wa saruji, vioo, vigae vya sakafu, saa.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Taarifa za mapema hii leo kutoka jijini Nairobi nchini Kenya zinaarifu kuwa Wafanyakazi wa viwanja vya ndege nchini humo wameamua kusitisha mgomo na kurudi kazini baada ya kufikia makubaliano na serikali. Taarifa hizo zinaeleza kuwa katika makubaliano hayo ya kurudi kazini kwa wafanyakazi hao, serikali itaruhusu uchunguzi wa stakabadhi kuhusu ukodishaji wa miaka 30 wa uwanja wa ndege wa JKIA na kampuni ya India ya Adani. Gazeti la National Daily nchini Kenya limebaini kwamba vyama vya wafanyakazi kwenye viwanja vya ndege vya JKIA pamoja na vile vya Mombasa na serikali, kufuatia mkutano kati ya waziri wa uchukuzi Davis Chirchir, viongozi wa muungano wa wafanyakazi na katibu wa muungano wa wafanyakazi nchini Kenya COTU Francis Atwoli. Waziri wa uchukuzi Chirchir ameahidi kwamba mkataba ulioafikiwa kati ya serikali na kampuni ya Adani utawasilishwa mahakamani ambapo serikali imeshtakiwa ili kuruhusu uchunguzi wa wazi. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema kwamba serikali imekubali kuanzisha mazungumzo ya mishahara na wafanyakazi mbali na makubaliano mapya ya majadiliano katika kipindi cha miezi miwili. Na serikali ya Sudani imeunyoshea kidole cha lawama Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuwapa silaha maadui wake wa kikosi cha jeshi kilichoasi RSF na imeonya kuwa hatua hiyo inauendeleza mzozo uliodumu kwa takriban miezi 7 nchini humo. Upande wa jeshi la taifa unaongoza nchi umetoa shutuma hizo katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambapo wanachama 15 wa umoja huo wamepiga kura ya kuongeza vikwazo vya silaha kwa mwaka mmoja katika jimbo la Darfur ambalo ni eneo muhimu la mapambano kati ya jeshi na kikosi cha RSF kinachoongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo. Kwa upande wake, Umoja wa Falme za Kiarabu umezitaja tuhuma za Sudani kuwa ni za uongo na zisizo na msingi wowote. Nchi hiyo imeitupia lawama serikali ya Sudani kwa kushindwa kufanya mazungumzo ya usuluhishi na mahasimu wake ili kurejesha amani.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Shirika la ulinzi wa raia katika ukanda wa Gaza limeripoti kuwa watu 18 wameuawa baada ya jeshi la Israel kulipua shule kwenye eneo la Nusraiti, Gaza. Shirika hilo limesema kuwa miongoni mwa waliouawa ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, watoto pamoja na wanawake. Msemaji wa shirika hilo Mahmoud Basal amekaririwa akisema kuwa mbali na vifo hivyo, watu wengine 18 wamejeruhiwa huku makumi ya raia wakisalia na wasiwasi. Hayo yanajiri wakati Wizara ya Afya chini ya kundi la Hamas kwenye ukanda huo wa Gaza ikiarifu kuwa hadi sasa zaidi ya watu 41,100 wameuawa tangu vita kati ya Israel na kundi la Hamas vilipoanza mwezi Oktoba mwaka wa jana. Na imeelezwa kuwa zaidi ya watu 200 wamefariki dunia na wengine 800 wamejeruhiwa nchini Vietnam kutokana na kimbunga Yagi kilichosababisha mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi. Kulingana na takwimu za serikali ambazo zimetolewa hii leo zinaonyesha kuwa watu wengine zaidi ya 120 hawajulikani waliko. Maafisa wa kukabiliana na majanga chini ya Wizara ya Kilimo ya Vietnam wamesema kwamba kimbunga hicho kilichotokea siku ya Jumamosi kimesababisha pia uharibifu wa zaidi ya hekta 250,000 za mazao. Hadi sasa bado maeneo kadhaa yamefunikwa na maji huku maelfu ya watu wakilazimika kuyahama makazi yao.